Ni athari za ugaidi, uchungu wa walioachwa na wapendwa wao kufuatia mashambulizi ya kigaidi. Hii ni familia ya Suleiman Mohamed Said na Jamal Mohamed Awad walioaga dunia siku ya Jumamosi katika shambulizi lililotekelezwa katika eneo la Mwembe Tayari, Mombasa. Familia hii inadai kuwa wapendwa wao waliaga dunia na badala ya kupewa fidia na serikali kama inavyofanywa kwa familia zingine zinazoathirika, wawili hao wametajwa kuwa washukiwa wa ugaidi, jambo linalopingwa vikali.
Hata siku moja hawajui hata kwenda kuswali kabla hayajatokea hayo, na mpaka yanatokea. Misikiti yao ni marembo, ni idaya, lakini hawaendi kuswali ni nino Musa. Ikizidi sana mpaka Masjid Sarigoi waswali siku ya Ijumaa, lakini msikiti wa Musa hawajendapo. Vipi leo atasingiziwa kuwa kwani mambo ya msikiti Musa walikuwa? Na naomba waniombe msamaha.
Sisi wenyewe tunapinga mitendo ya Musa ya misikiti ya kufanya fujo. Sisi hatuna mambo hayo.
Ghadhabu yao imeelekezewa kamishna wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa. Yadaiwa Marwa anasema kuwa wawili hao walikamatwa mapema mwaka huu katika msako katika msikiti wa Masjid Musa. Watetezi wa haki za kibinadamu Mombasa wanailaumu serikali kwa kutoendesha uchunguzi wake katika njia inayofaa na badala yake kulenga jamii ya Kiislamu.
They are victims. Instead of supporting their families, and now we are condemning, the government is profiling and condemning them.
Visa vya ugaidi vimekithiri nchini na kusababisha hofu miongoni mwa wananchi. Kando na milipuko ya siku ya Jumamosi Mombasa, milipuko miwili ilishuhudiwa kwenye barabara ya Thika jijini Nairobi hapo jana na kusababisha vifo vya watu watatu na kusababisha watu wengine 83 kujeruhiwa. Kwa sasa serikali inakumbwa na jukumu kuu la kuhakikishia wananchi usalama wao. Mary Kilobi, KTN Leo.